Mwenyekiti, swala jingine ni madai ya watumishi. Nilizungumza hapa mwaka jana, nilizungumza mwezi wa pili na leo nalisema tena. Mheshimiwa Mwenyekiti, watumishi wetu wana hali ngumu. Pamoja na mambo mengine yote walionayo, hii stahiki yao ambayo wanadai, ambao wameifanyia kazi, hivi ni kwa nini hatutaki kuwalipa? Shida ni nini serikali? Kwa nini watu hawa watu hawaombi hisani? Ni haki yao, wamefanya kazi kwenye taifa lao, wamelihudumia nchi yao. Kwa nini hatuwalipi madeni yao? Na kama haiwezekani basi tuwaambie kwamba jamani, madeni yenu sameheni, mwe mmetoa msaada kanisani, msikitini. Hatuwatendei hawa wananchi wetu wa Tanzania wenzetu ambao wanaitumikia taifa hili kufundisha, kutibu, kufanya kila kitu. Wanadai haki zao, hatutaki kuwalipa. Huku tunawanyima hizo stahiki. Ukija huku mmewabana kwenye kikokotoo, waende wapi hawa watu? Mnataka waende wapi? Na nilishawahi kusema humu ndani, Mheshimiwa Naibu Spika, kama tunaona hiki kitu ni sawa, hebu tuanze humu ndani sisi wenyewe. Tusilipwe humu ndani, na kama kikokotoo pia tunakiona ni haki, hebu tuanze safari. Mwakani mwezi wa 6 kikokotoo kituhusu. Tuanze nalo humu ndani. Tunaona ni haki na ni sawa na hakina shida. Tuanze na sisi wabunge kutunziwa hela zetu, tuwe tunapewa kidogo kidogo, kwa sababu na tunapokosa ubunge pia tunakuwa na maisha magumu zaidi kuliko hata watumishi tunaosema kwamba walipo tuwatunzie fedha zao.